Wapenzi watukufu wa Kiislamu na watazamaji wa chaneli yetu Ustadh Shafii Online TV, usisahau kusubscribe hapo juu ili uweze kujipatia faida. Chaneli yetu inafundisha mada nyingi sana zikiwemo Qur'ani, Biblia na mada nyingine zinahusiana na jamii katika kujikinga na maradhi na fitna na husda. Leo nataka niwafundishe jambo dogo sana ambalo unaweza ukalitibu katika nyumba yako. Zipo nyumba watu wakilala wanahisi kuna mchanga unamwagwa. Zipo nyumba watu wakilala wanahisi mvua zinanyesha. Zipo nyumba watu wakilala wanahisi mawe yanapigwa ndani ya nyumba, watoto wanalia sana, ndani hakukaliki. Hii ni dalili nyumba yako kwamba imesibiwa na wachawi na mashetani walioko ndani ya nyumba hiyo. Jambo la kufanya dogo sana ili kuweza kuiondoa hali hiyo. Nenda kachukue pilipili zinazoitwa pilipili kichaa, zikusanye kama pilipili 30 au 40, ziweke mahala pamoja, kisha zile pilipili ziweke juani zikauke. Baada ya kukauka zile pilipili, unachotakiwa kufanya ni kuzitia katika chombo, alafu ile kichombo tia chumvi ya mawe kiasi, alafu zile pilipili zisomee aya zifuatayo: wamakaru wamakarallahu wallahu khairul makirin, kwa idadi ya 313. Kisha baada ya hapo, au kama huwezi kuzisomea basi ziache. Kisha baada ya hapo, chukua zile pilipili, funga milango yako ndani, chukua ule uliouchanganya pilipili na chumvi, alafu choma ndani ya nyumba yako, alafu wewe mwenyewe toka nje. Utasikia chafya zinapigwa, utasikia kelele ndani, basi jua ni dalili kwamba vile vitu vichafu vinaondoka katika nyumba. Ili uweze kupata matibabu mazuri, ili uweze kupata dua nzuri, ili uweze kupata tiba nzuri, basi tupigie kwa namba inayopatikana hapo chini, inshallah tuweze kukusaidia. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.